Wetu unasema unyenyekevu ni msingi unaoleta kibali cha Bwana. Unyenyekevu huleta msingi wa kibali cha Bwana. Humility build the foundation of divine favor. Kama kuna kitu ambacho tunahitaji kukaa nacho au kutembea nacho ni kibali cha Bwana. Msingi wake kupitia somo hili ni tunaona ni unyenyekevu. Sasa Kiswahili hakina maneno mengi sana kama Kiingereza. In Kiingereza tuna a lot of words that ambavyo yanachambua kuweka tofauti. Yeah, okay. Naomba tuende katika kitabu cha Nabii Isaya 62, 66 mstari wa pili. 66 mstari wa pili. Nabii Isaya 66 mstari wa pili.
Neno la Mungu linasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Bwana bariki usomaji wa maneno hayo. Kama unaweza ukapigia mstari ile sentensi ya mwisho, lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, okay, eh? Mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno la Bwana. My English Bible says that, but this is the one to whom I will look, he who is humble. Sasa okay, humble na mnyonge ni kitu sawa sawa. Haya. Ha? Havije, ni kitu tofauti. Mnyonge yani ni mtu yeah, sasa ndio hicho ninachokuambia kwamba Kiswahili hakina maneno sahihi kutoka kwenye original meaning. That's why ndio maana ni vizuri uwe na lugha mbili, sawa? Alafu unasali gorofani. Ukisali gorofani uwe na zaidi ya lugha mbili, sawa? Wengine hamtaki kuitika amina. Yeah. Yeah. Okay, yeah. Kwa hiyo kinasema I will look to he who is humble and contrite in spirit and trembles at my word. Yeah. Yeah, kwa hiyo yeah. Mungu anamtafuta mtu ambaye anatetemeka anapolisikia neno lake. Yaani inapokuja habari ya neno, Bwana asema hivi, you tremble. Ha? Unalipokea kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu neno la Bwana ndio final. Bwana anaposema sina discussion, ni neno la Bwana, ni Bwana anasema. Haleluya. Yeah. Yuko mtu mmoja anaitwa Yona, alijaribu kupinga alichosema Bwana. Unajua yaliyomtokea. Alijikuta yuko kwenye tumbo la samaki halafu hafi. Yeah. Yuko kwenye tumbo la samaki, anatamani awe amekufa, akifungua hivi anaona yuko kwenye maji maji ya samaki. Mbona sifi? Mbona Bwana anaweza kazuia kufa kusije, na wewe unatamani kufa kuje. Yeah. That is God. Alimwacha akae kwenye tumbo la samaki siku tatu. Anatamani kufa afe, mpaka ikabidi aombe akiwa kwenye tumbo la samaki. Bwana, ukinipa nafasi nitaenda. Hapo hapo samaki akaambiwa, haya, nenda ukamtapika. Ameshakaa sawa wewe. Yeah. Tunatakiwa kutetemeka na Kuogopa tunapolisikia neno la Bwana. Neno la Bwana ni final. Our God is final. Sio mtu wa kudiscuss kama una discuss na rafiki yako. Yeah. So, unyenyekevu ni msingi wa kibali cha Bwana. Yeah. Humility, humbleness, brokenness ndio maneno haya ambayo yanakaa kwenye hilo neno. Sawa, kwa hiyo Mungu hatakuwa na rehema tunapokuwa na kiburi. Unapokuwa na kiburi, Mungu hana rehema. Yeah. Kiburi ni adui ya ushirika na Mungu. Unyenyekevu au humility maana yake ni kuheshimu wengine bila kujali wana hali gani, wamesoma hawajasoma, wana hela hawana hela, wana elimu hawana elimu, wanakaa nyumba ya nyasi au nyumba ya ghorofa. Mengine ongezea mwenyewe. Mpe heshima mtu kama mtu. Yeah, kuna mtumishi mmoja wa makomando wa imani ambao bado wako hai. Yuko Nigeria. Kuna vitu vingi, kuna vitu vilivyopotoka sana na vilivyonyoka sana. Takataka zipo, lakini na mazuri yapo. Yeah. Kwa hiyo lakini bado kuna a lot of models, kuna a lot of things to learn there. Hapa ukisema praise the Lord, unaona mmenyamaza tu. Kule ilikuwa kelele ya kutosha hapo. People are hungry for God. Unasoma tu neno, ukimaliza hivi leo watu wamesha, njaa ya Mungu imekolea. Sasa wengine walio na mapotofu sasa wanaitumia ile njaa kupotosha zaidi. Lakini okay, so huyu mtumishi ni mmoja wa ambao wanaheshimika sana hata katika sehemu mbalimbali za dunia. This is our brother Enoch Adeboye. Few years ago, miaka michache iliyopita, alifanya mkutano fulani mkubwa yani gathering ya kanisa lake tu ni kama mkutano mkubwa kuliko wa kawaida. Kila mwezi ana mikutano ya kanisa lake ambayo inakuwa na watu milioni 4 mpaka 5 kwenye uwanja unaoitwa 3x3, ambao kuna barabara za vigari vinapita kukusanya sadaka. 3x3 ni kilomita 3 kwa kilomita 3, ndio eneo hilo la kanisa. Sasa unaweza ukajua kuna maskrini mangapi yanayosaidia kwa watu kuona. Yeah. Hayo sio mambo ya dunia, sio ya ngapi. Hii. Kata tikiti ya ndege unaenda kwenye 3x3 utaiona. So alifanya mkutano mmoja ambao aliyakumbuka mpaka anautolea ushuhuda, akaogopa. Baada ya ule mkutano, walipokusanya zile karatasi za watu waliokata shauri, zilikuwa nyingi kiasi cha kwamba wakaagiza lori lije kuyabeba. Ilikuwa mengi mno. Watu waliokata shauri ilikuwa millions. So, yeah. Sasa jioni akatoka katika kawaida yake ya kutembea naomba usiku usiku, jioni jioni. Baadaye alikokuwa naomba jioni, akafika mahali Mungu akamwambia inama chini, akainama. Hebu chora mtu hapo chini. Akachora mtu kama kawaida ambavyo tunachoraga kichwa, kifimbo kinaonyesha shingo, alafu cha cha cha. Sawa. Cha cha cha. Ungekuwa uko speed mtu wa projection hapo tayari ungeshaniwekea hapo. Yeah. Ta ta ta, akamaliza na miguu mikono ta. Yeah. Akamwambia nimemaliza. Alipomaliza kuchora hivyo akamwambia haya, Futa hiyo picha umechora kwa miguu yako. Kafuta. Pomaliza kufuta, akamwambia ukija kuota kiburi nitakufuta kama ulivyofuta hiyo picha. Kama ulivyoifuta hiyo picha, utakapoota kiburi nitakufuta na kukusahau. So ujumbe ilikuwa kwamba okay, I want you to remain humble. Nataka ustawi kuendelea kuwa mnyenyekevu. Hayo maneno hakuyasahau mpaka kesho, na kila anapoyakumbuka ile picha machozi yanamtoka ya haachi kumpa utukufu Mungu wakati wowote. Pakiwa na matukio yote makubwa ya kanisa la Mungu katika yale maeneo, asipokuja huyu bwana tukio halijakaa sawa, kwa sababu ya unyenyekevu ulio juu yake. So ni yeye pekee wengine wote wanaitwa maaskofu na madoctors, yeye anaitwa tu mchungaji Adeboye. Lakini ana PhD ya hesabu ambayo alipata mwaka 73. PhD ya nini? Ya hesabu. Sijui ulikuwa wapi wewe. Maana degree ya kwanza aliipata 60 na kitu huko. Ya, mwaka 73 PhD ya hesabu. Ya. Anaitwa mchungaji Adeboye. So nataka kupitia hili somo uweze kuona umuhimu wa kukua katika unyenyekevu. Faida ya kukua katika kuwa na unyenyekevu. Kati ya vitu ambavyo Mungu anavipiga vita na hasira yake inashuka haraka ni pale mtu anapokuwa na kiburi. Unyenyekevu ni kuwaheshimu wengine kama unavyojiheshimu wewe. Rafiki, lazima tukumbuke kwamba sisi ni wanadamu, na endapo watu watakuinua wakuone kama wewe si mwanadamu, wewe ni mtu wa hali ya juu sana, uwe mwangalifu na makini, kwa sababu yasije akatupata aliyompata rafiki mmoja ambaye tunaenda kusoma habari zake sasa hivi. Matendo 12 mstari wa 20 mpaka 23. Matendo sura 12 mstari wa 20 mpaka 23.
Neno la Mungu linasema, naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidon, wakamwendea kwa nia moja, na wakisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hutuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.
Mstari wa 23.
Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho.
Sio siku zilipita, yani alioza mbele ya watu. Alioza hapo hapo, watu wanaona hivi.
Hivyo ndivyo Mungu alivyowakutisha. Usiombe Mungu akugeuzie kisogo. Hatuna tumaini nje ya huyu Mungu wetu. Sababu ya nini, kwa nini aliliwa na chongo? Ni kwa sababu maneno yameelezwa hapo, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Basi wakati wote tuweke neno la kurudisha utukufu kwa Mungu katika vinywa vyetu, katika mafanikio na baraka unazozipata wakati wowote, hata kama wewe toka darasa la kwanza wewe ni wa kwanza tu mpaka umeenda chuo kikuu wa kwanza tu, usije ukasema mimi nina akili. Mrudishie Bwana utukufu aliyekuumba. Wengine hawakuomba kutokuwa na akili kama wewe. Umejikuta huko hivyo, ukajikuta unaweza. Mpe Bwana utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Rudisha utukufu kwa Bwana. Mafanikio yote, baraka yote ulionayo, usibweteke. Rudisha utukufu kwa Bwana. Kila mara piga magoti, mwambie Bwana nakushukuru, nimekula nimeshiba. Bwana nakushukuru, nimesafiri, nimeenda, nimerudi salama. Bwana nakushukuru, nimeenda kwenye nyumba yako kuabudu. Wengine hawakumbuki kwenda nyumbani mwako kukuabudu. Mimi nimepata nafasi, ninaenda, ninakujua, ninakurudishia utukufu, sifa, nisaidie nisije nikakuacha. Haleluya. Hayo ndiyo maisha ya maombi yetu, ili tukae salama, ili ukae salama, kwa sababu wanaoteleza na kurudi nyuma, si kwamba wao ni wabaya kuliko sisi, si kwamba sisi ni wema sana. Ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana. Tunapozidi kukua katika unyenyekevu, ndivyo ambavyo ulinzi unazidi kuimarika katika maisha yako. Wafilipi 2 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Hii ni principle. Hii ni guideline. Ha? Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Bwana atujalie baraka ya kutembea katika unyenyekevu, ya kukua katika unyenyekevu. Ni tunu moja kubwa sana. Unyenyekevu ni kuwa na uwezo wa kujizuia. Humility is self-control. Kujizuia na nini? Unapotakiwa kulipiza, unapotukanwa, unapotendewa mabaya, unazuia ile reaction inayotegemea, ile yale yanayotegemea. Wewe unatukana, wewe unanyamaza tu. Usifanye kama wale wanavyosemaga, unanijua mimi wewe? Wewe si unaitwa fulani tu jina lako. Yeah. So, yeah, hiyo ni reaction ya kwamba unataka utambulike, who are you? Lakini tunapokuwa katika tunapostawi katika unyenyekevu, haujibu, huna sababu ya kujibu. Kila ukichokozwa sio lazima jibu ni ujibu. Ha? Wanapotegemea kwamba utakasirika, unyenyekevu una nguvu ya kukufanya unyamaze. Haleluya. Unyenyekevu unakufanya usijibu kulingana na mategemeo ya wengi wanavyotegemea. Unyenyekevu unahifadhi utulivu, calmness. Unyenyekevu ni utumishi ambao Yesu alikuwa nao. Wafilipi 2 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, basi alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Yaani hapo hiyo sentensi ukisoma vizuri utaielewa. Alijifanya kuwa hana, alijifanya. Maana yake ni kwamba he pretended. Utukufu alikuwa nao, lakini aliweka pembeni na kujifanya hana utukufu. Kwa hiyo anapopita mtaani hakuna mtu anajua huyu ni yeye aliyeumba dunia. Ndio tunapishana naye. Are you understanding? Yeye aliyeumba vyote ndiye mnayepishana naye. Anaangalia, anakuona, unamtukana. Wewe si mtoto wa fulani wewe? Wewe unamjibu kwani mkuu namna hiyo? Piga kibao huyo. Yeah. Alijifanya. Akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. He pretended. Ni muhimu sana kuelewa hiyo kwa sababu ndio utaelewa thamani ya wokovu tulionao. Ni Yesu ilibidi aachie utukufu, aachie uungu, ajifanye hana utukufu. Ni dhabihu ambayo sio ya kawaida. Wewe tu hapa ulipo ukiambiwa uvae matambara uende kijijini, ukakae kwenye nyumba ya nyasi wiki moja tu, hutaki. Yeah. Lakini yeye alijifanya hana utukufu, akauacha utukufu kwa miaka 33 na nusu. Yuko hapa kwenye dunia yenye shida. Hapakuwa na magari kama leo. Ha? Akatembea kwa katambuga. Yeah. Akalala mahali ambapo yani hata koroboi haipo. Lakini ana uwezo, alikuwa na uwezo wa kutokukaa sehemu zote zile. Vyote hivi akaweka pembeni kwa muda ili aweze kutuletea ukombozi. Alijifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu na kufanya ujifanye huna kitu, lakini Bwana amekubariki. Kiburi wakati mwingine kinakuja kwa sababu watu wanaokuzunguka wapiga debe hao wanaweza kukuua. Wapiga debe wanaitwa nini? Chawa. Be careful of chawa. We makini na chawa, watakuua alafu wao wanaenda kwingine kuendelea kupiga uchawa. Yeah. Herode aliuawa kwa sababu kuna watu walifanya nini? Walimwandalia sherehe, alafu wakafanyaje? Wakamsifia kiwango cha juu. Ana hii sauti kama Mungu. Yeah. Alichofanywa Herode, usifikiri kwamba vipo kwetu, vipo pia around you. Be careful. Wako watu wanakuona kama Mungu mdogo. Waambie wewe ni mwanadamu. Usiwaruhusu watu wakusifu kupita kiasi. Waambie wewe ni mwanadamu. Akina Petro, watu walijaribu kuwasujudia, wakawashika mkono. Inuka, mimi ni mwanadamu kama wewe.
Watu wakikwambia wewe ni mtu mkubwa sana, waambie Mungu ni mkubwa sana. Hebu tuende katika Danieli 4. Danieli 4 mstari wa 28 mpaka 32. Danieli 4 mstari wa 28 mpaka 32. 33.
Neno la Mungu linasema, hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme, kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege.
Hello. Kosa lake ni nini? Kosa lake ni nini? He exalted himself. Alikaa kwenye ghorofa lake akasema, ufalme huu, tazama nilivyojenga ufalme. Na neno linasema kwamba akiwa bado hayo maneno hayajamtoka kinywani, sauti ikatoka, ikashuka hapo hapo kutoka mbinguni. Akiwa bado anaongea hayo maneno ya kujisifu yale, tazama ufalme huu niliotengeneza, niliojenga. Maneno hayajaisha kinywani mwake. Ambiwa, tazama ufalme huu umeshaondolewa kwako tayari, na utaondolewa kwenye hicho kiti, kwenye hiyo nafasi, utaenda kula na kunywa kama nini? Kama wanyama. Yani hapo hapo akaingiwa na, yani akawa kama si mwanadamu tena. Akaanza kucrow kwenda porini. Akaanza kucrow kwenda porini. Yeah. Akatembea kama mnyama, huyo akaingia porini, huyo akakaa huko mpaka siku alipozingatia, Bwana akamrudisha. Hilo Bwana apishe mbali tusipate somo kama hilo. Nini hiyo? Yote hii Bwana alikuwa anafundisha maneno hapo ameeleza kwamba hebu mstari wa 32 naomba rudia.
Neno la Mungu linasema, naye utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa 7.
Nyakati ngapi? Nyakati 7, unajua ni miaka 7. That's it. He was there 7 years. Hata utakapojua
Hata utakapojua ya kuwa aliye juu,
yeye aliye juu, sema aliye juu, sema aliye juu
aliye juu, aliye juu.
ndiye anayemiliki. Haleluya. Ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Humpa atakaye. Kile tulichonacho, baraka yote, hatua yote tulionayo ni Bwana ametupa, amekupa. Akiamua kuitoa ni just in a second it goes.
Jinsi ya kutunza baraka yako na utajiri wako ni kukua katika kuelekea unyenyekevu. Grow kuelekea kwenye nini? Unyenyekevu. Faida za unyenyekevu namba 1. Unyenyekevu huleta ukubwa. Hesabu 12 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Basi huyo mtu, huyo Musa, hebu usitoe. Huyo Musa alikuwa mpole zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Okay, yeah. Yeah, he was the meekest man on the planet. Alikuwa mnyenyekevu sana. Sasa hapo tumeona mnyenyekevu. Sasa tuone the other side. Huyo huyo aliyesema alikuwa mnyenyekevu kuliko watu wote duniani. Twende katika Kutoka 11 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri.
Huyo Musa alikuwa kuu sana. Sasa huko kwenye Hesabu tumeona huyo Musa alikuwa mnyenyekevu kuliko wanadamu wote. He was the meekest man on the planet. Huyo the meekest man alikuwa mkuu sana katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu unakuletea kufanya kuwa mkuu. You want to be great, grow to be humble. Namba 2, wanyenyekevu hupata baraka ya mafunuo. Mafunuo ya ndani yanawafikia kirahisi wanyenyekevu. Zaburi 25 mstari wa 9. Zaburi 25 mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake.
Wenye upole atawafundisha njia yake. Sasa neno meekness na humbleness hapo ndipo limetumika kwenye Zaburi kama upole. Sasa kwenye Kiswahili upole wakati mwingine ni mtu mkimya mkimya tu. Yeah. Haitoi maana sahihi. Yeah. Yule mpole sana, hawezi kuongea yule. Hiyo kazi haiwezi kwa sababu atanyamaza tu. Ni tofauti na being meek. Be humble. Sasa wenye unyenyekevu atawaongoza katika hukumu na atawafundisha njia zake. So kwa hiyo the humble will receive revelation, guidance from the Lord. Zaburi 105 na 3 mstari wa 7. 3 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Yeah, alimjulisha Musa njia zake. Yeah, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Tunapokuwa katika unyenyekevu, Bwana atazifunua siri zake katika kwako unayeukulia unyenyekevu. He will reveal his secret to the humble. His secret to the humble. Namba 3, wenye unyenyekevu ndio wako Yeah. Ndio watakaoinuliwa. Wanyenyekevu ndio watakaoinuliwa. Wafilipi 2 mstari wa 7. Wafilipi 2 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Okay. Yeah, okay. He was made of no reputation, so God exalted him. Bwana alimuinua na unajua kwamba okay, na pia akampa jina lipitalo majina yote kwa sababu ya unyenyekevu uliokuwa ndani yake. Namba 4, wanyenyekevu wako mahali salama zaidi. The meekest are at the safest place. Ni salama sana kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu unapata covering ya kufurahia ulinzi. Yaani unyenyekevu ni silaha ya ulinzi wa kipekee. Enjoy protection under the weapon of meekness. Okay, naomba tusome hii nayo kwa haraka tuone habari ya Ahabu. Wafalme wa kwanza 21 mstari wa 27 mpaka 29. Wafalme wa kwanza 21 mstari wa 27 mpaka 29. Habari ya Ahabu, mfalme Ahabu.
Neno la Mungu linasema, ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole.
Endelea mpaka 29, 28.
Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanaye nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake.
Amazing. Yaani adhabu aliyokuwa Mungu ameikusudia kwa sababu Ahabu alinyenyekea. He humbled himself, akavaa magunia, akatubu. Mungu akaahirisha ile adhabu, akasema hii adhabu nitaipeleka huko mbele. Kama watoto wake nao wangekuja kuwa wajanja, ingeendelea kusogezwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo tunapokuwa wanyenyekevu tunasogeza adhabu zilizokuwa zimeiva wakati wetu. Kuna adhabu ambazo zimeshaiva, they have matured, they need to finish something. Ha? Kumbuka kwamba kuna makosa ambayo unaweza ukafanya wewe, adhabu hiyo ikaenda mpaka kizazi cha tatu, cha nne. Sawa. Sasa kwa hiyo adhabu ile wakitokea walio wajanja kwa Bwana wanaweza kuisogeza. Bwana asifiwe. Wanaweza ikisogeza ikasogea mbele zaidi. Ha? Kwa mfano unakumbuka Yona alipohubiri Ninawi, Mungu aliwasamehe. Ile adhabu ilikuwa postponed, ilikuja kuja baadaye, kizazi kingine walijisahau. Wakati wa yule mfalme, wakati wa wale waliotubu pale, ikaahirishwa. Mbele kule wakajisahau, ile adhabu ilirudi. Ya. Kwa hiyo tukikua katika kutembea katika unyenyekevu, zipo adhabu nyingi zitakuwa postponed into your life, into your generation, they will be pushed back. Kama kuna mtu anaelewa sema amina. Yeah. Kwa hiyo Faida za kutembea na kukua katika unyenyekevu ni nyingi sana, na ni maombi yangu kwamba zisababishe tukue katika kutembea katika unyenyekevu. Be tired of arrogance, be tired of being proud. Grow in respecting others. Ukue katika kuwaheshimu wengine. Unyenyekevu unakufanya ukumbuke ulikotoka. Nilikuwa naangalia clip fulani. Mchungaji naye ni mwanadamu, anaangalia hata mchezo. So nilikuwa naangalia kuna mtu anaitwa Ronaldo. Sasa huku siende. Wewe nisikilize tu. Sasa Ronaldo hajatoka maisha ya kifahari. Sasa akiwa mdogo at around 10 alikuwa akivinjari mahali kwenye McDonald, na mama mmoja alikuwa akimwibia, akimtolea vyakula vilivyosalia kabla ya kufunga hoteli. Alikuwa anampatia hiyo kijana anakula. Njaa. Alikuwa anapigwa na njaa. Kwa hiyo kila jioni jioni alikuwa anapita pale, yule mama mfanyakazi yule anampa. Sasa baada ya kuja kufanikiwa, alitangaza sana kumtafuta huyo mama ili aweze ku appreciate. Baadaye yule mama alikuja kupatikana. Alikuja kumchukua akampeleka mahali, akamwambia mama, 1 2 3, yule mtoto uliokuwa unamsaidia chakula amekuwa na Mungu amembariki. Akampa nini? Akampa hoteli. Akampa hotel, akapiga naye picha. Sio kwamba hustahili, unastahili kwa sababu ile kazi yako imenifikisha hapa nilipo. I remember where I came from. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ulikotoka. Usione gorofa refu hivi, lilianza chini huko. Huko chini. Jitafute huko chini ulikuwa wapi, halafu unaanza kuota mapembe huko juu. Yeah. Remember where you came from. Yeah. Wakumbuke waliokubeba. Ndio maana nasema kwamba never forget your mother. Never dishonor your mother. Yeah. Angeweza kukuminya ukafia huko huko. Angeweza kukasirika, hili mimba hili ngoja nikalitoe. Ungepotelea huko huko. But she didn't do so. When you are nobody, she took, alikuangalia ukaoshwa, alafu sasa unajiona hey. Okay, mwisho. Okay, namba 5 na namba 6. Namba 5, wanyenyekevu wako karibu sana na ushirika na Mungu. This is powerful. Wanyenyekevu wako karibu sana na ushirika na Mungu. Zaburi 138 mstari wa 6. Zaburi 138 mstari wa 6. Zaburi 138 verse 6.
Neno la Mungu linasema, ingawa Bwana yuko juu, amwona mnyenyekevu, naye amjua mwenyewe kujivuna tokea mbali.
Haleluya. Amwona mnyenyekevu. Ingawa yuko juu, lakini amwona mnyenyekevu. Mwenye majivuno anamwona kwa mbali.
Lakini mnyenyekevu yuko juu, lakini anakuona. Yeah. Yakobo 4:6.
Neno la Mungu linasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Pigia mstari hiyo. Bali huwapa neema. He give grace to the humble. He give grace to the humble. Huwapa neema wanyenyekevu. Neema ndio kila kitu. Tulijifunza Ijumaa. Neema ni kila kitu. Neema ikiachiliwa juu yako, you are another level. Kwa hiyo neema ya Bwana iko juu yako kwa sababu ya unyenyekevu. Unapozidi kukua katika unyenyekevu, neema inazidi kuongezeka. Neema ndiyo inakuwezesha vitu vingi kufanya. Yeah. Baraka na ulinzi wa Bwana uko juu yako because of the grace. It is by his grace. Ni kwa neema ya Bwana. Hallelujah. Ni kwa neema ya Bwana. Mwisho, wanyenyekevu ni matajiri. The meekest are rich. Mathayo 5:5.
Neno la Mungu linasema, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Beth worship. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Sasa hilo neno kwenye Kiswahili inaandika upole, ndio linapotosha. Sio original word hiyo. Upole kwa Kiswahili ni kitu tofauti na unyenyekevu. Blessed are the humble because they will inherit. Blessed are the meek. Yeah, blessed are the meek, for they shall inherit the kingdom of, they shall inherit the earth. Watairithi nchi. Wanyenyekevu watairithi nchi. Hallelujah. Neema huwafata wanyenyekevu. Grace follows the humble. Are you growing in humbleness? Grace will follow you. He give grace to the humble. Naomba tusimame. Ni maombi yangu hata okay. Kuna maombi tutatangaza baadaye. Katika hayo maombi jikita katika kujiombea ukue katika kuwa na unyenyekevu in your life. Go the chorus.
Napendezwa na wanyenyekevu, napendezwa na wanyenyekevu, napendezwa na wanyenyekevu, asema Mungu wa majeshi. Yakarabasika, asema Mungu wa majeshi, asema Mungu wa majeshi.